Ukizungumzia kuhusiana na swala zima la washambuliaji, basi Yanga lazima uhitaje, kwa sababu imekuwa ikizungumziwa sana kuweza kusaka saini ya mshambuliaji mwingine ambaye atakuwa na impact zaidi au atakuwa na makali zaidi ya kuweza kucheka na nyavu. Mmoja kati ya washambuliaji raia kutokea nchini Ghana ambaye amenukuliwa na kusema kwamba anasema kwamba nipo kwa sasa na nasikia kwamba Yanga wananihitaji na wanahitaji saini yangu. Hilo kwangu naona ni sawa, sina mashaka na uwezo wangu, nitasaini ikiwa utaratibu utafuatwa na maisha yataendelea. Ndiyo kauli ya mshambuliaji huyo raia kutokea nchini Ghana ambaye anatajwa kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Na ukizungumzia Yanga nimekwambia unazungumzia katika safu ya ushambuliaji, imekuwa ikitafuta namna gani ambavyo wanaweza kuweza kupata mshambuliaji ambaye ni mkali zaidi ili kuweza kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha kwanza na kuona jinsi ambavyo mambo yatakwenda. Karibu sana hapa Voice Kitaa TV, ni kukaribisha ujiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambia asante na big up sana kama tayari ulishakwisha kusubscribe. Taarifa hizi na nyingine nyingi zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mkaribishe na rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu yako pia, kwa pamoja tuweze kufahamishana mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Realboy Eva kwenye Twitter na Instagram, andika REALBOYEVA, ni Realboy Eva inasomeka hiyo, itakuwa ni mpango mzima. Sawa, sasa taarifa ni nyingi na tupo kwenye dirisha dogo la usajili, itafungwa siku ya tarehe 15 ya mwezi wa kwanza, nazungumzia mwakani 2021. Zimesalia siku chache sana kuweza kukamilisha huu mwaka wa 2020. Klabu ya soka ya Yanga imeendelea kuweza kutajwa kuweza kunasa saini za nyota mbalimbali au wachezaji mbalimbali ambao wamekuwa wakitajwa kwenye tetesi za dirisha hili dogo la usajili kuweza kujiunga na klabu hiyo ya Yanga ambao wana uhitaji wa mchezaji katika nafasi ya ushambuliaji, ambako Cedric Kaze amesema ataongeza wachezaji wasiozidi wawili wa kimataifa kwa ajili ya kuongezea nguvu katika kikosi hicho cha kwanza, na anahitaji mshambuliaji ambaye atakuwa ni hatari zaidi atakayeingia katika kikosi moja kwa moja, na anahitaji mchezaji ambaye anajua kuweza kufumania nyavu ama mchezaji mzuri katika swala zima la kuweza kufunga. Sasa ukizungumzia kuhusiana na wachezaji wanaojua kucheka na nyavu, basi jina la Steven Sey, mshambuliaji namba 2 wa klabu ya Namungo Football Club, lazima utalitaja jina lake, na amesema kuwa yeye hana tatizo ikiwa Yanga wanahitaji saini yake na yeye yupo tayari kuweza kumwaga wino pale Jangwani bila tatizo, kwa kuwa kazi yake ni kuweza kucheza mpira na si vinginevyo. Kwa hiyo yupo tayari kuweza kuitumikia Yanga ama yuko tayari kuweza kusaini Yanga. Mchezaji huyo ambaye ni raia kutokea nchini Ghana amefunga mabao matatu ndani ya ligi kuu bara, huku akiwa ametupia matatu kwenye kombe la shirikisho Afrika. Amekuwa akitajwa sana kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Na kiwango cha Steven Sey hakuna kukibeza, hakuna kupinga kwamba ni miongoni mwa washambuliaji wazuri kwa hivi sasa ndani ya ligi kuu, au ni miongoni mwa wachezaji ambao tuko nao kwa hivi sasa hapa nchini Tanzania wanaocheza katika ligi yetu. Kama una kumbukumbu vizuri, vinara hao wa ligi kuu bara kwa hivi sasa ambao ni Yanga wanaongoza kwa hivi sasa kwenye msimamo wa ligi, wamekuwa wakihusishwa na wachezaji mbalimbali ambao wanatajwa kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Yanga. Lakini kama una kumbukumbu vizuri, Namungo walitoka sare ya bao 1-1 kwenye uwanja wa Mkapa siku ile, na Steven Sey ndiye ambaye alikuwa mfungaji wa bao nafikiri, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Mwenyewe Steven Sey anasema hivi, nipo Namungo kwa sasa na ninasikia kwamba Yanga wanahitaji saini yangu, hilo kwangu naona sawa, sina mashaka na uwezo wangu, nitasaini ikiwa utaratibu utafuatwa na maisha yataendelea. Nitasaini kama utaratibu utafuatwa na maisha yataendelea. Ndiyo kauli ya Steven Sey kuhusiana na yeye kuweza kujiunga na Yanga. Anasema ukiwa mchezaji huwezi kuchagua kambi, ni popote pale, na kwa sasa bado na mkataba na timu yangu, ila hakuna kinachoshindikana kwenye hii ardhi ama hapa kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo hiyo ndiyo kauli ya Steven Sey ambaye ameweka wazi kwamba kama Yanga wanahitaji huduma yake, yeye yuko tayari, ili mradi tu ahakikishe kwamba wanafuata taratibu au wanafuata kanuni ambazo zinatakiwa kuweza kufuatwa za kuweza kumnasa. Amesisitiza kwamba ana mkataba na Namungo, lakini yeye ni mchezaji na ndiyo kazi yake. Chochote kinaweza kuweza kufanyika na hakuna ambalo linashindikana. Kama Yanga atafanikiwa kuweza kuinasa saini ya Steven Sey, pengine wanaweza kawa wamenasa miongoni mwa washambuliaji wazuri sasa hivi kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na miongoni mwa wachezaji ambao wanajituma sana wanapokuwa uwanjani, lakini pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye hafanyi makosa akibakia yeye pamoja na goalkeeper au akibaki yeye pamoja na lango. Kwa hiyo Yanga naweza kusema kwamba hawatakosea kama wataamua kuweza kuinasa kweli saini ya Steven Sey. Dirisha litafungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza. Kwa hivi sasa michezo ya ligi kuu inaendelea kama kawaida, lakini pia timu zenye uwezo wa kusajili kama Yanga, Azam, Simba wao nao wapo katika wakati wao mzuri wa kuweza kuendelea kuangalia kwamba ni nani ambaye atawafaa ili waweze kumuingiza katika kikosi au kuweza kumsajili. Big up sana kwa Ayubu Jengo. Ayubu Jengo anasema kwamba nani wa kuwazuia wananchi? Haya da, wananchi wanatamba kweli. Lakini pia Arthur, big up sana kwa Arthur Mwabulambo. Arthur Mwabulambo, big up sana kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia nitoe big up sana kwenda kwa Kelvin Chua. Kelvin Chua bila shaka atakuwa ni mtu kutokea Kilimanjaro kule. Lakini pia big up sana kwa mwanafamilia mkubwa wa Voice Kitaa TV, namzungumzia Zaruna Mwanajimba, anasema mbona wachezaji wa kigeni karibia 10 sasa. Yanga wamesema kwamba kuna wachezaji ambao watawapunguza kwa mujibu, sio watawapunguza, ni kwamba idadi bado ilikuwa wanahitaji wachezaji wawili. Kwa hiyo kwenye nafasi za wachezaji wawili ndio ambao watazitumia au ndizo zitakazotumika kuweza kuongeza nyota hao wa kimataifa Zaruna Mwanajimba. Big up na wengine wote ambao wameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, ni kukumbushe uweze kujiunga kwa ku subscribe. Assalamu alaikum.